Jumapili iliyopita tuliona jinsi Mungu alivyo na uwezo wa kutetea kanisa lake. Reverend ametangulia kusema pale wanajeshi hawalali, wanalala juu ya vifaru na wakiangalia jinsi Israeli italindwa. Lakini nataka nikuhakikishie kwamba maandiko haya inasema, Daudi anasema, nayainua macho yangu nijue msaada wangu unatoka wapi. Na mstari wa pili anamjibu anasema, msaada wangu unatoka katika Bwana. Tunaishi nyakati ambazo si nyakati nzuri, especially kwa wale watu ambao hawamjui Mungu. Lakini kwa wale watu wanayemjua Mungu, mmoja akiwa ni wewe na mimi, hakika sisi si watu wa kushtuka, watu wa kuwa katika hali ya kutaharuki. Tuna Mungu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Hallelujah.
Biblia inasema Nebukadneza aliota ndoto, na alipoota ndoto, ndoto hiyo ikamfadhaisha, na ndoto hiyo ikampa kutokuwa na amani, yaani akawa anaishi juu juu. Na katika hiyo hali yeye akaona ikiwa katika nchi hii yangu kuna watu ambaye wanaufahamu, wengine wajiita waganga wa kienyeji na wengine astrologers waliye na uwezo, akaona nitawaita, na ikiwa hawataweza kutafsiri ndoto hii, mimi ndani ya moyo wangu kama mfalme ninatamka kifo, ni lazima tauawa. Hiyo ndiyo ilikuwa ujumbe wa huyu mfalme. Lakini Biblia inasema hivi katika kitabu hicho cha Danieli, mlango huo ni mlango wa kwanza, mlango wa pili na mstari wa 11. Biblia inasema hivi, ni neno la ajabu ili alilolitaka mfalme, wala hapana mwingine awezaye kumwonyesha. Basi kwa hiyo mfalme akaghadhibika sana, akaona hasira nyingi, akatoa amri kuwaangamiza wenye hekima wote wa Babeli. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kuwaangamiza wenye hekima wote wa Babeli. Na Biblia inaendelea kusema mstari huo wa 13, basi ile amri ikatangazwa, na hao wenye hekima walikuwa karibu na kuuawa wote. Wakamtafuta Danieli na wenzake ili wauawe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani hiyo lugha ni lugha mbaya. Unaposikia unakutana mtu tamu, unajua mtu mmoja anaitwa Pastor Musyoka, anatafutwa auawe. Wewe yani katika hiyo hali unajua fulani anatafutwa auawe. Unajua fulani anatafutwa auawe. Yani ikawa sasa hiyo ikawa ni taarifa mbaya.
Taharuki.
Hata mtu ambaye hajamjua Mungu, hata mtu ambaye anamjua Mungu ameokoka, ukisikia watu wanauawa pale, yani unasahau kwamba we una mtu ambaye ndiye njia, ukweli na uzima, mtu aliyeshinda kifo, kaburi na mauti. Una mtu huyo ndani ya moyo wako, nina mtu huyo ndani ya moyo wangu, lakini unaposikia kifo ni lazima unakuwa unababaika. Ndipo Danieli alikuwa miongoni mwa wale watu, na kwa sababu Danieli alimjua Mungu wake, maana Danieli tafsiri yake God is my judge. Tunatafutwa tuuawe, lakini jina langu liloitwa na mama yangu ninaitwa Danieli, yaani God is my judge. Mungu ndiye mwamuzi wangu. Na unakuta kwamba wale watu ambao walikuwa kama Daniel na wenzake walipitia mambo magumu, maana huyu aliyekuwa anaitwa Ashpenazi, yani anayesimamia wale matoashi, yani walipofika alijua huyu anaitwa Danieli, lakini akataka kubadilisha jina lake. Si ati akataka, akabadilisha jina lake, na wakabadilishwa majina yao yote. Wewe katika akili zako unafikiria huyu mfalme alifikiriaje ili kubadilisha majina yao? Yaani jina la mtu ibadilishwe. Yaani kwa ufupi majina yao ilikuwa inabadilishwa. That was a kind of brainwashing, ili wasahau huyu Jehova Mungu wa Israeli awe hayuko katika akili zao. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini katika hiyo hali Watafutwe wauawe. Na wakaenda bidii wamtafute Danieli na wenzake. Yaani ukweli wa mambo ni kwamba wauawe.
Pamoja na
Lakini kwa kweli vile Mungu ametujalia, tunajua hakika vile Danieli alivyokuwa ameazimia ndani ya moyo wake. Unajua kuna kuamua na kinywa chako na kuna kuazimia katika moyo wako. Danieli alikuwa ameazimia ndani ya moyo wake kwamba hatakula chakula cha kifalme, hata kunywa mvinyo wa kifalme, maana yeye alijua hata huko kwetu kama alipozaliwa wazee walikuwa wanachukua pombe na wanamwagia wale mashetani. Kwa hiyo Danieli alijua hizo pombe na hizo chakula zote zilikuwa ni za mashetani. Haya mambo unaona ikiwa katika makabila zote, watu wanaenda katika madhabahu yote wanatoa vyakula na michele ili kunyeshe. Yaani Danieli alijua hivyo vitu vyote hakika vilikuwa ni vya mashetani. Na yeye jana akaazimia ndani ya moyo wake, akasema hata njaa iniue, mimi nitakaa kama Yesu. Wakati njaa ilikata, aliambiwa na shetani, geuza mawe haya ili yawe mkate, maana naona njaa hii inaanza kukuondoa. Yesu akamwambia mtu aishi kwa mkate, ila kwa kila neno linalotoka ndani ya kinywa cha Baba.
Eh.
Huyo Danieli akasema, akaazimia, si kwamba tukaazimia, akaazimia as an individual ndani ya moyo wake kwamba hawezi kula chakula cha kifalme, hawezi kunywa mvinyo wake.
Eh.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Na tukate story one short. Daniel ilipofika wakati wa kuomba, maana ni katika hali ya kuomba, hapo ndipo Mungu huja. Akaenda akaambia ndugu zake, miongoni mwenu hapa kama kuna mtu anasumbuliwanga na tumbo, yaani huwezi maliza siku moja siku mbili kabla haujala, leo ni kuamua. Mambo ni mawili, mfalme amethibitisha na this is the degree, na imegongwa muhuri ni kufa. Hebu twende tuingie mara tuombe. Walipokuwa wakiomba, Mungu hakuwafunulia wote. Mungu akaleta ile ndoto akafunulia Danieli. Maana Danieli alikuwa ameazimia ndani ya moyo wake, na Mungu akamwelezea hiyo ndoto yote. Naye akaambia ndugu yetu, akaambia ndugu zake, mtego wa kifo tumeruka. Kivipi sasa? Mungu amenielezea kila kitu.
Oye.
Yaani imagine mimi yote ndoto na nimesahau, nimeota ni. Halafu nieleze kuna ndoto nimeota na hiyo ndoto usipo hakika kunielezea, utajua ujui. Ataanzia wapi? Mungu alivyo wa ajabu kwa watu walioamua ndani ya mioyo yao, kwa watu walioazimia ndani ya mioyo yao, akajieleza kwa Danieli. Daniel akaelezea ile ndoto, akasaidia waganga na astrologers, watu ambao hawajui Mungu, watu ambao walikuwa wafe, wakapona, wakaepukana na kifo kwa mkono wa Danieli. Na ndipo unaona Mungu wetu ni Mungu wa ajabu. Wale watu ambao hawajui Mungu, inasababisha mimi na wewe tunakuwa daraja. Danieli akaelezea ndoto hiyo na waganga wote wakavuka hicho kifo na hawakuuawa. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Hallelujah.
Maana mtumishi wa Mungu alienda kwa undani kwa jambo hili, kuliomba na kutaka Mungu wa mbinguni apate kumjibu na apate kumsaidia.
Oye.
Na tangazo hilo hakika wanatafutwa wauawe. Kwa mtu wa kawaida, kwa mtu asiye wa kawaida, ni lazima italeta kugongana. Yaani maanake ukiangalia dunia unataka kuishi, ukiangalia unataka kuishi, lakini degree imepita. Watu wa namna hii ikiwa hawataweza kueleza hii, ni sharti wauawe. Na walikuwa wamekiri mtu anayeweza kueleza jambo hili ni mtu ambaye anayeishi na miungu, ambaye hiyo miungu haiishi katika dunia.
Oye.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Hallelujah.
Daniel akaeleza story hiyo. Maana hata Yesu alipokuwa hapa duniani alikuwa na shida. Wale tuliyefika hapa asubuhi tulisoma Yohana 14 kuanzia 10 na mstari wa 6. Hata Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Kitambo Yesu afikie hapo, alikuwa anasema msifadhaike mioyoni mwenu, maana mimi Yesu ninaenda kwa Baba na siendi kwa shughuli zingine, ninaenda kuwaandalia makao. Nikimaliza nitakuja niwachukue ili nipo mlipo.
Kivipi?
Sasa Yesu anasema mimi ndiye njia. Na Yesu kabla hajasema hivyo, naenda kwa Baba kuandalia makao, nikiisha kuandalia nitakuja nanyi njia mwaijua. Ukisoma Biblia yako, Yesu alisema nanyi njia mwaijua. Lakini Thomas anasema Bwana, sisi hatujui njia.
Yesu alitangulia kusema kule ninakoenda njia mwaijua. Ulimwengu haujui njia hii, lakini mwaijua. So kuna watu ambaye walisumbua Yesu. Wanakaa na Yesu anawaambia mimi ndiye njia, kweli na uzima wa milele. Lakini mtu mwingine anasema matatizo ikija, majibu ikija, mimi Bwana sijui njia. Unionyeshe njia. Akaendelea akasema hata huyo baba unayemwona utuonyeshe baba, maana baba hatumjui. Yesu akamwambia, ikiwa mmewahi kuniona na mkaona nikifufua Lazaro, mkaona nikilisha wanaume, mkaona nikienda kwa harusi nikigeuza maji kuwa divai, kama mnaamini mambo hayo, mmeniona, mmeona baba. Utuonyeshe baba, maana baba hatumjui. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Hallelujah.
So katika hali hii, Danieli katika hali ya kuomba akafunuliwa kila kitu na akamwelezea mfalme na hao watu wote wakapata kupona. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Hallelujah.
Mara nyingi Reverend alisema asubuhi, Mungu ameandika majina yetu na jina kila mmoja katika vitanga vya mikono yake. Na Mungu anajua kila mmoja kwa jina lake. Na Mungu anatuelewa. Hata nyakati hizi unaona economy na mambo na vita vinaendelea. Sisi hatushtuliwi, maana wakufa na upanga atakufa na upanga. Maana Biblia inasema mtu akufa na njaa atakufa na njaa. Maana kama mtu ameandikiwa kufa na njaa, hata kama kwa Reverend chakula kinaanguka hapo, hataweza kula hicho chakula, maana mbingu inasema mtu huyu atakufa na njaa. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Hallelujah.
Biblia inasema hivi katika kitabu cha Isaia mlango ni wa 41 na mstari ni wa 8. Biblia inasema hivi, mstari wa 8, na wewe koma Israeli mtumishi wangu, Yakobo niliyekuchagua, mzao wa Ibrahimu rafiki yangu. Kama wewe you can be a very good Bible detector, unaweza kuondoa ili jina hapa, na wewe Israeli mtumishi wangu, na wewe Reverend Mwachofi mtumishi wangu niliyekuchagua mimi, ninakwambia usiogope.
Hallelujah.
Ninakwambia usiogope. Maana maandiko haya inasema Mungu alimjua huyu Israeli kupitia kwa Ibrahimu ambaye alikuwa ni rafiki ya Mungu. Kuna watu ambaye ni marafiki wa Reverend wetu, na akinituma kwao ananiambia, wewe ukifika Nairobi nenda pale Eastleigh kwa Air Force, kuna mtu anaitwa hivi hivi, nenda umwambie yule soja mwenzako alikuwa anafanya, nimekutuma kwako na umpe mahali alale na Aminas.
Rafiki yangu.
Ni huyo amekutuma, sina maswali. Ingia hapa, bafu ndio hii, chakula ndio hii, ingia.
Ni rafiki yangu.
Huyo huyo unamjuaje? Hata mimi ni rafiki yangu nakaa. Usiseme yule si rafiki yako, yule ni rafiki yangu wa dhati. Yaani mimi natoka hapa ninasema Reverend ni rafiki yangu na amenituma kwa rafiki yake na nimeenda napokelewa. Mimi ninajaribu kusema Reverend ni rafiki yangu, yule mtu anaona ni kama ninamnyang'anya rafiki, anasema wewe umjui yule, tumetoka mbali na ule ni rafiki yangu ya dhati. Maana nimesema rafiki yangu na ule ameenda akasema ni rafiki yangu ya dhati.
Oh yes.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Hallelujah.
Mungu akasema hivi, rafiki yangu Ibrahim, rafiki yangu wewe niliye kushika toka miisho ya dunia na kukutia na kukuita toka pembe zake, nikikuambia wewe umtumishi wangu. Hakuna kitu kizuri kama Mungu mwenyewe kinywa chake akisema wewe Bishop Jardine, wewe ni mtumishi wangu. Yaani Mungu akisha kusema namna hiyo, unasikiliza watu wengine waseme. Yaani Mungu wa mbinguni akienda aambie David, David haijalishi. Watu wanasema ni David, wewe ni mtumishi wangu. Mungu anashuka masikio na anakuambia wewe Mama Brian, yani wewe ni mtumishi wangu. Nitakulinda pamoja na watoto wako wote, nitakuhifadhi. Yaani Mungu akisema mimi ninasema wewe ni mtumishi wangu. Tutake lugha hiyo ambayo inayotoka ndani ya kinywa cha Mungu. Mungu akasema wewe ni mtumishi wangu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.